Incoming governor of Nyandarua, Faith Gitau.
Your Excellency and the clergy, na andũ a Mwea, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkenete mũno mũno. Mimi naitwa Faith Wairimu Gitau kana Mami Mwega kutoka Nyandarua. Mimi ndio mama county huko, na leo hii nimefurahi sana kuja hapa kwa rafiki yangu. And there is one thing that I'm not ashamed of, and I think there are few things. One thing is that I am not ashamed that I was conceived in Mwea and born in Nyandarua. I am not ashamed of. The other thing is that I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. I am not ashamed that I am a born-again Christian. The other thing is that I am not ashamed that I belong to the Hustler Nation of Kenya under the leadership of His Excellency, the Deputy President, who is my friend. Fourthly, I am not ashamed that I opposed BBI kabisa, nikaigonga ngĩmĩhũra nginya ĩgĩtoga ndogo. Tulitukanwa, tuliitwa yote, na wale waliotuita, wa kwanza alikuwa mjumbe wa hapa kwenu Mwea, ametutukana yake yote. Sasa ako wapi? Mwingine ambaye ametutukana yake yote ni executive wa hapa kwenu Mwea. But I thank God that he is a defender of the weak. He gives us strength when we are so weak. And we thank God that he's been with us this walk of BBI. It's been tough for us. It's been so confusing, but God stood with us. He fought all our battles. We've climbed mountains. We've gone through valleys, but God stood with the people of Kenya. And I really want to thank the judiciary. Hao ndio wanajua ile wimbo ya national anthem, defending the constitution. Wache sasa tushikane sisi wote, na tunaambia wale wote ambao walikuwa wanatutukana, sisi hatuna makasiriko, kujeni kwetu tutawakaribisha, lakini mjue mtakaa wapi pale nyuma. Ya mwisho, mimi nasihi sana na naomba rafiki yangu mwingine ambaye ni rais wa hii nchi ya Kenya, tafadhali, Your Excellency, kuja nyumbani. Umepelekwa sana jangwani, wamekuzungusha ukasahau your promises to the people of Kenya. Saa hii nimepitia hapa nikikuja, naona watu wa Mwea hapa hawana maji kamwe, wanaosha nguo zao na maji taka. President, tafadhali rudi nyumbani, tutakuonyesha ni wapi umepotea njia. Nataka kukukumbusha tu maneno ya vijana, hawana kazi kamwe. And you promised industrialization. Ukianza hiyo tu, hawa vijana wote watapata kazi na watakusupport. Tafadhali, our president, come back home. We love you. Wachana na hawa watu. Hata 1963 hawakuwa wanasupport serikali ya Kenya. Kwa hivyo hata wewe hawawezi kukusupport. Hata wakiwa na wewe wanajua kile wanataka.
Sio vile wanakupenda, wanataka legacy yako iwe zero. Tafadhali rudi nyumbani, tunakupenda. Kwa hayo mengi machache, naomba msamaha, naenda kwetu Nyandarua. Nĩ manyendete muno, ndina function kũu na no mũhaka thiĩ, lakini leo nimekuja kwa sababu ya rafiki yangu. She is my sister. Nawaomba na wasihi munyitei guoko tu. No ahote ithe ndahotete, munyitei guoko. Kia mũico nĩ mũkũnyitĩrĩra His Excellency kana no Nyandarua tũrauga ũũ twĩ hamwe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana, Her Excellency Faith Gitau, incoming Governor Nyandarua. Next, we are going to have Wama School. Wamashukuru, where are you? Karibu sana.